Majina mimi naitwa Abbas Suleiman Ali, mratibu wa timu ya Simba. Niko tayari Arusha, tayari kwa maandalizi ya mchezo wetu siku ya Jumapili dhidi ya Namungo, mchezo wa ngao ya hisani. Kikosi cha Simba kinatarajia kufika kesho kikiwa na wachezaji 26. Yes. Na kama unavyofahamu kwamba sisi tushaanza maandalizi siku nyingi zaidi baada ya tamasha ya Simba Day. Jana tulicheza mechi mbili za kujipima nguvu, moja dhidi ya KMC na nyingine dhidi ya timu ya Transcamp, timu ambayo iko ligi daraja ya kwanza, na tukafanikiwa kupata ushindi katika mechi zote mbili. Kwa hiyo kimsingi bado mwalimu anaendelea kurekebisha vitu vichache vichache ambavyo aliviona kwenye Simba Day, lakini vilivyotokeza kwenye mechi ya jana, lakini vile ambavyo vinaendelea kutoka katika mazoezi ya kila siku. Kimsingi tu kwamba tuko tayari na tuna nia ya dhati kabisa kutetea ngao yetu, kwa sababu kama unavyofahamu sisi ni mabingwa ngao kwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo tunataka kuchukua hii tuweke historia kwamba kuna timu ilishawahi kuchukua ngao mara 4, lakini ni mwendelezo wa kile kitu Bwana Bugatti anachosema back to back. Kwa hiyo tumekuja hapa kuhakikisha tunafanya ile back to back ya Bwana Manara tuweze kuchukua kwa mara 4. Tunafahamu mchezo hautakuwa rahisi kwa sababu Namungo ni timu kubwa, na ukichukulia changamoto ambayo tumekutana nao tumeweza kuwafunga mara mbili msimu ulioisha kwenye mechi ya ngao ya hisani, lakini tuliweza kuwafunga kwenye mchezo mmoja wa ligi. Kwa hiyo tunaamini kabisa safari hii wamefanya usajili na timu ni mpya na wameongeza nguvu na watakuja kwa historia kwamba wamefungwa na hakuna timu ambayo iko kubali kufungwa kila mara. Kwa hiyo mchezo utakuwa sio rahisi, mchezo mgumu, lakini sisi tunawaheshimu Namungo kwa sababu timu kubwa imepanda kwa mara ya kwanza na wameweza kupigana vyema na wameweza kutoka kwa nafasi ya 4. Utaona jinsi gani wamejiandaa. Kwa hiyo tunaamini kwa nguvu walioongeza na wale waliobakia na matokeo ya mchezo uliotokea, watakuwa wamekuja kama mbogo na watakuwa wamekujizatiti kuweza kuibuka na ushindi. Lakini yote ya yote ujue kabisa kwamba hii ni fainali, haina draw. Mwisho wa siku lazima mmoja aibuke na ushindi. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kuhakikisha tunaibuka na ushindi huo, lakini kumbuka kwamba ni maandalizi kuelekea msimu mpya wa ligi mwaka 2020-2021. Kwa hiyo kuanza vizuri kwa hapa ndivyo tunavyoelekea vizuri kwenye ligi. Waislamu na wasemo wetu tunasema wailul kulu. Kwa hiyo hii wailul hii sisi tunataka kuichukua kama ilivyosema.
Arusha mtakaa kwa muda gani, na labda kuna kama mechi ambazo mtacheza tofauti na hii ngao ya hisani, na labda mkitoka hapa mnaelekea wapi?
Kimsingi tunategemea kukaa Arusha siku zisizopungua tano. Siku zisizopungua tano. Baada ya mchezo hii wa ngao ya hisani tunatarajia kucheza mechi moja ya kirafiki hapa hapa Arusha. Tutacheza na timu gani na ni lini tutasema baada ya timu kuwasili, lakini tutacheza mechi moja hapa. Baada hapo sisi tutaondoka direct kuelekea Mbeya kwa sababu tunacheza mchezo wetu wa ufunguzi wa ligi tarehe 6 dhidi ya EF katika uwanja wa Sokoine kule jijini Mbeya. Kwa hiyo baada ya kutokea Arusha direct sisi tuelekea Mbeya kwa ajili ya mchezo huo.